Saidi, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hicho mheshimiwa.
Naomba nitumie hiki.
Kuna kiti chako hapa, kuna utaratibu ambao umepangwa.
Naomba nisikitumie mwenyekiti.
Ni sawa, ni sawa.
Naomba nitumie hiki.
Kama unatumia hiko basi kisogeze hapo mbele.
Nakisogeza.
Tunaomba mtuondolee hicho, alafu usogee hapa kwenye mic hiyo.
Kama kuna nyingine naomba pia nipewe nyingine.
Hakuna neno ni jamani, ukisha kwa nini, hebu mbadilishieni mic. Waheshimiwa, naomba hebu waheshimiwa, nadhani Hassan wako tayari. Ameomba abadilishiwe kiti, amebadilishiwa kama shahidi wetu, lakini anaomba pia na maiki abadilishiwe. Ni kitu ambacho hakina shida, ila naomba.
Hivyo ndivyo ambavyo Gwajima alikataa kabisa kuweza kutumia kiti ambacho alikuwa ameandaliwa alipohitajika kufika kwenye sehemu husika ambayo alikuwa anahitajika mahojiano mawili matatu. Ameomba abadilishiwe kiti na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima amefika mbele ya kamati ya bunge Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa na kamati hiyo kwa tuhuma za kuongea uongo na kushusha hadhi ya bunge, ambapo moja kati ya mambo ambayo aliomba mwanzoni kabisa kabla ya kuanza kwa chochote, aliomba kubadilishiwa kiti kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yake, na pia akaomba abadilishiwe kipaza sauti, yani maiki iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yake, ambapo maombi yake yote hayo yalifanyiwa kazi na akapewa viti vingine na vitu vipya, yani kimaanisha kwamba maiki alipewa nyingine na pia akapewa basi kiti kingine. Ndivyo ambavyo Gwajima amegoma kutumia kiti pamoja na maiki alivyokuwa ameandaliwa na kamati kuu ya maadili Dodoma. Ameomba vibadilishwe na vikaweza kubadilishwa, kwa hiyo ameweza kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa more update hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutufuatilia zaidi. Nimependa ni share na wewe hiyo video ili uone ni kwa namna gani ambavyo mambo kwa Gwajima yanazidi kuwa hot. Gwajima mambo yanazidi kumwakia kisawasawa, na tutasubiri basi tuone mwisho kabisa kwenye meza kuu ambako yeye ameweza kuitwa kwenye kamati ya bunge kuhojiwa mbele ya kamati ya nidhamu. Basi tutasubiri tuone atajibu nini na maamuzi basi kwenye kamati ya maadili yatatoka kinamna gani.